Yes, baada ya kuonekana kabisa kwamba Ova baba yake alikamatwa na kupelekwa jela, ni kwamba moja kwa moja Ova alikuwa amekosa matumaini na mara kwa mara alikuwa akibarizi katika sehemu zenye maji, na kwamba mwalimu wake alikuwa mara kwa mara akimtembelea na kumkuta Ova akiwa yupo peke yake, na kwamba kuendelea kumpa moyo kwamba yote yatakwisha. Katika upande wa Mehmet ambapo alikamatwa katika kesi ya kumuua mtoto wa jenerali, ni kwamba moja kwa moja alipandishwa kizimbani na kushindwa kujitetea. And of course inafahamika kabisa kwamba Mehmet yeye kwake ni kichaa. Sasa yani kwamba hana akili timamu, ni kwamba moja kwa moja alionekana kabisa kushindwa kujitetea, na ilionekana kabisa kwamba Mehmet yeye mwenyewe alikuwa hana hata mwanasheria. Kwa upande wa mama yake, ambapo mama yake Mehmet alikuwa anaelewa, analisikiliza litakalojadiliwa na baadaye mwisho wa Mehmet itakuwa ni nini. Ni kwamba Mehmet moja kwa moja alihukumiwa kifungo cha maisha na kuambiwa kwamba yeye ataenda kunyongwa. Sasa ni kwamba mama yake alikuwa akiwa katika majonzi makubwa sana baada ya kesi hiyo kumalizika. Ni kwamba Ova walitoka pamoja na bibi yake na kuamua sasa kuelekea nyumbani, lakini mwalimu wake moja kwa moja akasema hii haishii hapa. Alitaka kumuona warden kwa sababu aliona kabisa kwamba Ova ana haki ya kumuona babake, kwa sababu kwenye hukumu ni kwamba mama yake Mehmet alikuwa pamoja na mwalimu, lakini Ova alishindwa kuingia kwa sababu watoto walikuwa hawaruhusiwi. Sasa ni kwamba mwalimu wake alimuomba moja kwa moja warden wa jela ni kwamba amruhusu Ova aweze kumuona babake, lakini punde si punde tu kuangalia pembeni ni kwamba Ova alikuwa ameshaondoka, yani kwamba Ova kashakimbia. Kwa hiyo maanake kumtafuta babake pale alipo, ni kwamba aliendelea katika ukuta pembeni pembeni na kwamba kuendelea kugonga na kuita baba baba baba, na katika upande ambapo ulikuwa ni upande ambapo baadhi ya wafungwa walikuwepo kule, ni kwamba alikuwa anagonga ambapo ulikuwa ni ukuta wa nje kule. Ova aliendelea kuita baba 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 kwa machungu sana, lakini baada ya kuita hivyo akaona atumie jina ambalo lilikuwa ni kama jina la utani ambalo alikuwa anapenda kumuita Lingo Lingo Lingo. Sasa alimuita Lingo, akamuita Lingo mara ya kwanza, akamuita Lingo mara ya pili, akamuita Ringo mara ya tatu. Baadaye akaonekana kabisa kwamba Mehmet akitoka kwa mbio kabisa na kumfata wapi ambapo Ova yupo. Alivyoona kabisa kwamba ni sauti ya mwanae ambapo alikuwa akimuita Lingo Lingo Lingo, ni kwamba alishtuka na kutumia feedback ya kumrudishia kwamba Botro Lingo, kwamba yeye akimuita Lingo yeye alikuwa na reply na kusema kwamba Botro. Ni kwamba alifurahi sana baada ya kusikia sauti ya mwanae Ova. Alipofika ni kwamba moja kwa moja ilikuwa ni ukuta ambao ulikuwa unamtenganisha baina yake yeye pamoja na mwanae Ova. Ni kwamba Mehmet moja kwa moja kwa uchungu alikuwa akimuita Ova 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 na kuanza kumuuliza maswali, ni kwamba unajisikiaje baada ya kuonekana kabisa kwamba mimi babako labda nimefungwa. Ni kwamba babake alionekana kabisa kwamba kutia huruma mkubwa sana, lakini kwa sauti kubwa sana ni kwamba alionekana kabisa Ova kuonekana kabisa kwamba kufurahia kwa namna moja ama nyingine baada ya kuonekana kabisa kwamba Mehmet amefungwa. Lakini baada ya kuonekana kabisa kwamba wakiwa wana shout baina yake yeye Mehmet pamoja na mwanae Ova, walionekana kabisa moja kati ya watu ambao walikuwa wamefungwa katika gereza hilo kuja kumtoa pale Mehmet ambapo alikuwepo akiwa anaongea pamoja na Ova. Lakini licha kwamba Ova alikuwa katika upande wa pili wa ukuta, ni kwamba walimchukua wakiamini kabisa kwamba alikuwa anatamani kutoroka, lakini ilikuwa ni sivyo. Sasa ni kwamba hivyo hivyo kwa upande wa kamanda ambaye alikuwa anasimamia baadhi ya wa maaskari ambapo walikuwa pale, alikuwa akishuhudia hayo yote, lakini mwalimu baada ya kuonekana kabisa kwamba alikuwa anaendelea kumtafuta Ova, ni kwamba alimpata na kusema kwamba mwacheni huyo mtoto. Ni kwamba kwa upande wa warden aliwamind wale maaskari ambao walifanya uzembe mpaka mtoto kufika katika upande wa pili wa ukuta wa gereza. Lakini bado doubt ikawa ni kubwa sana kwa washikaji ambao alikuwa anaishi nao Mehmet mule ndani kwamba inawezekanaje kwamba mtu asiyekuwa na akili timamu kuwekwa kwenye gereza la watu wenye akili timamu. Hili ndilo swali ambalo lilikuwa linawazunguka hawa wafungwa ambao walikuwa wanaishi pamoja na Mehmet. Sasa kwa upande wa Ova, baada ya kurudi nyumbani pamoja na bibi yake, usiku ulikuwa umeingia na Ova alikuwa na maswali mengi sana kumuuliza bibi yake, laiti kama wewe ukija kuondoka mimi ni nani ambaye atakuja kunilea? Lilikuwa ni swali gumu sana sana ambalo bibi yake alishindwa kulijibu, na moja kwa moja yeye Alionekana kabisa kusuasua katika masuala mazima ya kujibu majibu ambayo alikuwa akiulizwa na Hova, yani kwamba yeye kwa sababu babake kafungwa, sasa nani ambaye atakuja kumhudumia light kama yeye akifariki dunia. Kwa upande wa Hemet ni kwamba walionekana kabisa wapo katika meza moja pamoja na wafungwa wenzake wakiendelea kula, lakini pia kupata burudani kidogo kutoka kwa msanii ambaye alikuwepo pale, ambapo alikuwa ni mmoja kati ya wafungwa ambao alikuwa anaonekana kabisa kupiga gita na kuonekana kabisa kwamba akiwa anafanya masuala ya uimbaji. Of course ni kwamba meza ilionekana ikitabasamu, baadhi ya watu wakionekana kabisa kuwa na shangwe kubwa sana, na stories ziliendelea za hapa na pale, lakini moja kwa moja ilionekana kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wakionekana kabisa kwamba wakiwa na diskasi vitu moja mbili tatu ambavyo vilikuwa vinahusiana na maisha yao ya hapo awali, lakini yule mzee ambaye alionekana kabisa kwamba tangia awali alikuwa anajitenga, ni kwa moja kwa moja alijitenga. Usiku ulivyoingia ni kwamba moja kwa moja alionekana kwamba yule mbabe wa gereza alionekana kutoka na kuelekea mariwatu, yani kwamba kuelekea msalani. Ilionekana kabisa kwamba kulikuwa kuna ukimya mwingi sana, lakini yule musician ambaye alikuwa anapiga gitaa alinyenyuka, na katika kunyenyuka ni kwamba alichukua gitaa lake, na kipindi ambacho anachukua gitaa lake Hemet moja kwa moja alishtuka baada ya kuonekana kabisa kwamba kuna kamlio fulani hivi kaliibuka. Ni kwamba katika hilo gitaa alichomoa kitu kama kisu. Baada ya kuchukua hicho kisu, ni kwamba alishuka chini taratibu kabisa ili watu wasiweze kumsikia kwamba ni kitu gani ambacho anataka kwenda kukifanya. Alishuka kwa taratibu kabisa kipindi ambacho Hemet tayari kashasanuka kwamba kuna mshikaji ambaye ameshuka. And of course nafahamika kabisa kwamba Hemet yeye hana akili timamu. Baada ya kuonekana kabisa kwamba yule mbabe wa gereza ametoka mariwatu na kwenda kuna wana zake mikono, ni kwamba yule jamaa musician alitoka pale na kushika kisu na kumwambia kwamba nilikuwa nakutafuta muda mrefu, lakini leo nimekupata. Yule jamaa ambaye ni mbabe wa gereza alishtuka na kusema kwamba kwa hiyo manake wewe mimi ni mbaya wako. Jamaa akasema kwamba ndio, mimi hapa tulishawahi kufanya madili way back, lakini jamaa alionekana kabisa kwamba kumzingua, lakini mpaka sasa wamefika gerezani, kwa manake wataka kuyamaliza pale pale. Ni kwamba kipindi ambacho wanazungumza hayo yote ni kwamba Hemet akaja kutokea yani ghafla tu na kushtuka na kusema kwamba kwa nini mnataka mwanze kuchoma na visu? Tunajua kabisa kwamba Hemet ni chizi. Mshikaji akaja kumvamia yule jamaa ambaye anataka kumchoma mwenzake. Katika zile mbangambanga pilika pilika ambazo zilikuwa zinapelekea ni kwamba moja kwa moja Hemet akachomwa kisu bahati mbaya, yani kwamba kisu kikamuingia yule jamaa ambaye alikuwa ana lengo la kumchoma kisu. Yes, yule jamaa ambaye alikuwa na lengo la kumchoma kisu ni kwamba harakati zake zikashindikana, lakini kwa upande wa Hemet akawa ameumia kiasi baada ya kuchomwa kisu hicho. Ni kwamba yule mshikaji ambaye alikuwa ni mbabe wa gereza alimind na kumtukana matusi mengi sana yule mshikaji ambaye alikuwa ana lengo la kumchoma kisu, lakini washikaji walikuwa wameshaamka baada ya kuonekana kabisa kwamba kulikuwa kuna kelele fulani zilitokea katika eneo la chooni huko au bafuni. Tunasema kwamba Hemet kwa upande mmoja ama mwingine tuseme kwamba alikuwa ameumia, jambo ambalo lilimfanya kwamba yule mbabe wa gerezani pale ni kwamba kuamini kabisa kwamba moyo wa Hemet ni moyo wa tofauti, yani kwamba Hemet ana moyo wa tofauti, kwamba ameweza kuvamia katika swala ambalo yeye alimuhusu, lakini licha ya kwamba yeye Hemet hana akili timamu, lakini amekuja kumwokoa mshikaji, yani kwa namna moja ama nyingine. Walikaa group pamoja wote, yani kwamba wafungwa na kudiskasi kwamba Hemet hana makosa yoyote. Kama angekuwa na makosa basi yeye kwa nini mbona anakuwa anaonekana kabisa kwamba ana moyo wa huruma? And of course inafahamika kabisa kwamba Hemet alikuwa anaonekana kabisa kwamba kupenda vitu, lakini pia kusaidia watu, lakini alionekana kabisa ili kumtendea mema ni kwamba kutuma baadhi ya watu, kwa sababu yeye alikuwa na convincing power ya nje, ni kwamba licha kwamba alikuwa ni mbabe wa gereza, lakini alikuwa na watu wake nje. Yes, akaamua kuwatuma vijana wake ili waweze kumleta Over aweze kumwona baba yake, ni kwamba wafanye mchakato fulani ambapo yeye Over ataweza kukutana na babake ambaye ni mwanetu Hemet ambaye hana akili kabisa, yani kwamba ana matatizo ya akili, ni kwamba waweze kukutana na babake ana kwa ana. By the name just call me Brother JV. Till next time, usikose kuangalia episodi ya 4. Yes, make sure tu umebonyeza alama subscribe na kuturn on notification ili kuwa wa kwanza kupata updates ya Movie Zone kutoka What's Poppin. By the name just call me Brother JV, until next time, bye bye.